Na hajashindwa kufanya majukumu yake. Na mengine amenipa heshima ya kimya kimya kwenda na kurudi na kufanya mambo, kwa sababu mambo ya diplomasia sio yote mnayofanya hadharani. Nisingependa kusema, lakini napenda niseme, Rais Magufuli alinituma Brussels mara mbili nikiwa waziri wa katiba na sheria kwenda kuanza kuweka hali sawa na Umoja wa Ulaya. Twice. Na amenituma special envoy Kenya kwa Kenyatta. Na nilipofika sikutegemea Kenyatta angenipa heshima ya kulihutubia taifa la Kenya. Amenituma kama special envoy kwenda Marekani kupeleka barua kwa Trump. Na nataka niwaambie leo, baada ya Rais Trump kupokea barua ya Rais Magufuli, ameamua kuiongezea Tanzania mkataba wa AGOA kwa mwaka 2020 bila mashaka. Lakini katika diplomasia husemi kila kitu hadharani. Nimelazimika kuyasema haya ili tu watu wajue kazi inafanyika na kazi inasonga mbele. Na hiki sio kipindi cha kunyosheana vidole. Kuhusu swala la COVID, nalo pia niseme, sikutaka kusema. Wiki hii nimekuwa na mkutano wa video conference na mabalozi wa nchi za Nordic, balozi wa Sweden, balozi wa Norway, balozi wa Denmark na balozi wa Finland. Na katika mazungumzo hayo, Finland imeamua kutuongezea dola milioni 20 kwa bajeti ya elimu. Sweden imeamua kutupa dola milioni 10 kwenda TASAF kusaidia watu wenye kipato chini wakati wa COVID. Sasa hatuwezi kuwa kila siku tunayasema hayo, lakini nimelazimika kuyasema ili wale wanao, unajua uwazi una mipaka. Uwazi una mipaka. Mtu ambaye hana mipaka huyo si binadamu. Na hata wanyama wanaoishi na binadamu kama paka na mbwa wana mipaka, wana usiri. Nani amewahi kuona paka anajisaidia? Kila jambo lina mipaka yake, lina staha yake. Na hata akizidiwa atajificha, atakwenda chini ya meza. Sasa huyo ni paka, je binadamu? Kwa hiyo yako mambo ambayo si vizuri yakasemwa hadharani yote, lakini nimetoa mifano hii michache ili watu tuelewe mambo yanavyokwenda. Ndugu zangu, moja nalo pia niliseme, tunamshukuru sana Rais wa Madagascar Andry Rajoelina na waziri wa mambo ya nje. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Madagascar tunafahamiana, alikuwa Professor Geneva wa International Law, na alinipigia simu mapema kabisa kwamba tuna shughuli tunafanya na taasisi hii yetu tulionayo, miongoni mwa watu waliochangia ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na baadaye akaniandikia barua kwamba rais wangu amenituma umwambie rais wako tuna hii dawa ya miti shamba, miti dawa tumeitengeneza kwa lengo la kusaidia kutoa the African solution to global problem. Njoni mchukue muione. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nilimwarifu Mheshimiwa Rais, tumepewa donation hii, wanataka tukaichukue. Akasema basi sawa. Na yeye akampigia Rais wa Madagascar. Wakawa na maongezi ya simu muda mrefu siku ya Jumatano. Usiku huo akaniambia, bwana, Ijumaa Madagascar kachukua ule mzigo. Hivyo kweli Mheshimiwa Ali Saleh, mwanafunzi wangu mpendwa, waziri mwenzako amekuandikia barua ya salamu za rais wake, njoo uchukue mzigo. Wewe umwambie hilo ni jambo dogo sana, mimi ni waziri, sijawahi kuwa na kiburi hicho na sitakuwa nacho. Na ndivyo nilikwenda na nimshukuru sana rais, akasema usiende peke yako, nenda na wataalamu. Nilikwenda na wataalamu wafuatao: Chief Medical Officer, mganga mkuu wa serikali, Profesa Abeli Makubi, MD Dar es Salaam, Master of Science Medicine Norway, PhD Medicine Sweden, MPH Harvard. Nikaenda na mwanafunzi wangu mwingine Profesa Yunus Daud Mgaya, mkurugenzi mkuu wa NIMR. Tukaenda na Dr. Fidelis Mafumiko, mkemia mkuu wa serikali, ambaye yeye mwenyewe katika masters yake chuo cha Dar es Salaam aliweza kutoa kidonge cha kutibu malaria kutoka kwenye miti shamba. Tukaenda na Dr. Paul Muhame ambaye yeye mwaka 2003 alifanya kazi katika taasisi hiyo ya Madagascar ambao ndio wametengeneza hii dawa ya ambayo tumepewa. Na tumepewa dawa ya aina mbili, Mheshimiwa Naibu Spika. Moja ya kutibu, nyingine ya kuprevent, ya kukinga. Ziko maabara zinafanywa utafiti, na niseme tulijua wabaya wetu wanatusubiri hapo. Tumefuata WHO regulations, dawa zinafanyiwa uchunguzi. Mimi nilipata heshima ya kuonja kwa sababu mwenzangu aliniambia tuonje, na ndio maana kama mliona tulionja kama Wahehe. Yeye aliweka na mimi niliweka, na mimi kidiplomasia nikagonga. Na ndio maana ile katuni ambayo nimeona nimeshuka kwenye ndege na gonga wenzangu wote na maboksi, nimeitengeneza kubwa ili niitundike ukutani. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu nimegonga, na nimegonga ya kinga. Na nyote kama mnavyofahamu, niliambiwa mimi nimerudi kutoka Ufaransa na kikohozi cha kama mtu aliyevuta ugoro. Kwa hiyo maradhi haya amenipata, maradhi haya hatupendi, walioyapata tuwaombee Mwenyezi Mungu awape afya. Na mimi nasema sisi watu wa imani, jambo lolote linalotokea wakati wa Ijumaa Kuu na Pasaka na mfungo wa Ramadhani, mwisho wake huwa Mungu anafanya miujiza. Wasioamini wasiamini, wanaoamini, jambo lolote, Ijumaa Kuu, Pasaka, halafu inaunganika na Ramadhani, subirini miujiza ya Mungu. Lakini nchi hii, rais na sisi wote tumechukua tahadhari zote. Mimi tu nimevua hii barakoa ili kidogo nisikike, lakini barakoa mnaziona. Na niwapongeze wa Tanzania kwa ubunifu mkubwa. Tumekuwa na barakoa za kila aina, za kanga, za vitenge, nini zaidi. Watu wananawa, wananawa. Na mimi niseme kama mzaha tu, nilikwenda kanisa kuu hapa, na hapa mji wetu wa Dodoma huu na eneo letu hili, sisi tumeishi kwa amani sana. Sasa mmoja akasema, bwana, unajua sasa wote tumekuwa Waislamu. Nikamwambia vipi? Wenzetu ndio walikuwa wakienda kwenye ibada wananawa, sasa sisi wote lazima tunawe. Na mimi naona utaratibu huo ni mzuri, kama Watanzania wote sasa, Wakristo na Waislamu, wananawa kabla ya kuingia kwenye nyumba ya ibada. Kila jambo linakuwa na jambo lake. Na mimi naamini baada ya hii corona tutakuwa tumejenga utamaduni wa kuzoea kufanya nini? Kunawa. Sasa swala la Mheshimiwa Rais kuzungumzia kwamba nyumba za ibada zibaki wazi, nataka niwaambie Tanzania is a secular state. Tanzania haina dini. Hivyo kweli mnategemea rais wa nchi atoe amri ya kufunga nyumba za ibada? Sisi ni secular state. Lakini wote tunafahamu kuna maaskofu wameamua kufunga makanisa kwenye kwani serikali imekwenda kuambia fungueni. Sio wamefunga makanisa, sitaki kusema kuna waliofunga misikiti, nani amewalazimisha wafungue? Lakini ni muhali. Na Rais Magufuli angesema afunge misikiti na makanisa, hao hao wanaosema leo wanasema naona amemaliza huku, sasa amehamia na huko. Swala la dini ni la imani. Na wenzetu, mimi sisemi bila uoga, Ulaya makanisa huna haja ya kuyafunga, yalishajifunga, yamekuwa museum. Sasa huko tusiende, maana sasa niko foreign minister, niko foreign minister nisikosee zaidi, lakini kila watu wanafanya wanaoyafanya. Kwa mimi nataka niseme Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize kwa kusema tunatekeleza diplomacy, na kama alivyosema diplomacy is an art. Diplomacy is an art, na art hiyo inategemea mazingira. Kwa hiyo maswali maoni mengine yote tumeyapokea na naahidi tutayajibu kwa maandishi. Sasa ni Mheshimiwa Naibu Spika, unajua nimechanganyikiwa na mambo mengi sana mpaka nashindwa kujua.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kwa heshima kubwa bunge lako tukufu ndio hii au? Jumbo lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki fungu 34 kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asanteni sana, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Hapo sitii neno, nitatia neno baadaye. Lakini waheshimiwa wabunge, kuna wabunge wawili wameomba ufafanuzi hapa wa Mheshimiwa Waziri kwenye mambo ya jumla na ya mambo mahususi ya kisera. Tutaanza na Mheshimiwa Ali Saleh kutokea Msekwa, anahitaji ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilichokuwa nataka kuuliza mimi ni kuhusiana na sera ya mambo ya nje ambayo kusema kweli imekuwa ya muda mrefu, inahitaji marekebisho. Kuna vitu vingi vimetokea hapa katikati, dunia imebadilika sana, mahitaji ya Tanzania yamekuwa mengine. Lakini pia katika mjadala wa leo imejitokeza suala la diaspora, namna ambavyo diaspora inavyoweza kuchangia mara 10 zaidi kuliko inavyochangia hivi sasa. Sasa nataka kuuliza nipate ufafanuzi kwa sababu imekuwa muda mrefu swala la sera ya mambo ya nje, namna ambavyo tunahusiana na watu wengine, lakini kama alivyosema waziri pia ni reflection yetu sisi ndani, ndio maana ya sera ya mambo ya nje. Kwa nini sera hii imechelewa, au kwa maana nyingine ni lini sera hii itakuwa imekamilika ili Tanzania iweze kubenefit na mahusiano yake ya nje kuliko ambavyo sasa hivi tunavyo benefit na mahusiano yetu na nje na tunavyohusiana na watu wengine. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ningependa kutoa ufafanuzi wa swali la Mheshimiwa Ali Saleh Alberto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaongelea sera ya mambo ya nchi za nje. Unapotengeneza sera ya mambo ya nje, una jukumu kubwa sana la kuifanyia tathmini dunia nzima, nchi zote duniani. Fanya tathmini ya mashirika yote ya kimataifa ambayo mna mahusiano nayo, ndipo fanya ulinganifu sasa kwa hapa ndani, mahitaji yetu ni nini kwenye nchi hizo na kwenye jumuiya hizo. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo uchelewaji wa sera hii unatokana na mchakato huo mrefu ambao unahitajika kufanyika. Lakini kama nilivyosema katika majibu ambayo niliyasema, sera hii sasa utekelezaji wake au utungaji wake umefikia hatua nzuri sana. First draft ipo tayari. Tunachohitaji sasa, sera hii ipelekwe kwenye balozi zetu zote 43 ili mabalozi wetu wakakae na diaspora ambayo tunasema tumeshawasajili tayari 1,300,000, tupate maoni yao yarudi hapa, na hapa sasa ndipo tuanze mchakato wa ushirikishaji wa wadau wa ndani likiwemo bunge lako tukufu. Sasa nimwambie Mheshimiwa Ali Saleh, tuombe Mungu katika bunge lijalo aweze kurejea ili tuweze kujadili sasa maoni ya kwanza drafti ambayo tunayo na maoni ambayo tumeyapata kutoka kwa diaspora, ili tutoe sera ambayo itakuwa jumuishi na sera ambayo itaangalia maslahi yote ambayo yamesemwa bayana. Na katika mambo ya msingi ambayo lazima tuyaingize mle mapya, moja ni swala la diaspora. Lakini pili, lazima tuweke msisitizo, sio swala jipya, msisitizo katika diplomasia ya uchumi. Lakini tatu, tuweze kuangalia diplomasia ya sasa inasemaje. Diplomasia ya sasa inakwenda zaidi kwenye artificial intelligence. Kwa hiyo lazima mambo hayo nayo yaweze kuingia kwenye sera hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mheshimiwa Wilfred Rwakatare, ufafanuzi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na nimpongeze Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa kutoa ufafanuzi mzuri kwenye bajeti yao, lakini kufuatia hoja nilizozizungumza wakati wa mchango wangu, nilizungumzia kuhusu kauli tatanishi zinazopelekea wenzetu wasituelewe huko nje au mabalozi wetu kukosa majibu. Itakumbukwa kwamba Mheshimiwa Rais aliwaandalia hafla mabalozi kwa ajili ya mwaka mpya, na miongoni mwa kauli aliyoitoa mbele ya mabalozi ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na anawaahidi kwamba uchaguzi huu utakuwa ni huru na haki. Sasa utata unakuja kwamba uchaguzi ni maandalizi. Hapa tuko mwezi wa 5, mwezi wa 10 ndio uchaguzi. Lakini ukiangalia ahadi ya rais versus mambo yanayotekelezeka, unaona kama mambo ni silent. Sasa labda sijui hata swala hili Mheshimiwa Waziri anataka tuambie nalo wanaliandalia chumbani huko, kama alivyosema kwamba kuna mambo wanafanya kimya kimya. Sasa kama ni hilo, mimi nafikiri kuna haja ya kureflect pia kwamba swala hili si la kwenda huko kufanyia chumbani, lina wadau wanaohusika kama vyama vya siasa kushirikishwa. Kuna mambo ya mapema ya kufahamishwa kwamba yakoje, ratiba, schedule ikoje. Sasa Mheshimiwa Waziri, ningeomba maelezo kuondoa utata huo.
Mheshimiwa Waziri, kiti kinakulinda. Kama unataka kujibu unaweza kupewa fursa, lakini hilo jambo lishaelezwa chini ya wizara inayohusika, chini ya wakati tunajadili bajeti ya waziri mkuu ilishaelezwa kwa ufafanuzi mkubwa sana. Lakini sasa naona umesimama, unalindwa na kiti. Kama uko sawa, basi nadhani hilo limekaa vizuri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kusema hilo hilo tu kwamba ndugu yangu anauliza swali ambalo halianguki kwangu, lakini namshauri aandike memoirs ya haya aliyozungumza alipokuwa kiongozi wa kambi ya upinzani. Ni mazuri sana, awaandikie watu wajue. Hata mimi sikujua kwamba uliwahi kuwa mkuu wa kambi ya upinzani na ulifanya vizuri zaidi kuliko.
Asante sana waheshimiwa wabunge. Kwa utaratibu wetu waziri alishatoa hoja hapa na ilishaungwa mkono. Sasa kwa mabadiliko ambayo tumeyafanya, naangalia kura hapa zilizopigwa, wabunge wengi ambao wengine wako Msekwa, wengine wapo humu ndani na wengine wapo kwenye vyumba vingine ambavyo vinatumika kwa ajili ya bunge kipindi hiki. Wamepiga kura idadi kubwa kabisa ya wabunge, na wabunge wengi kati ya hao waliopiga kura wamesema ndio. Kwa hivyo sasa bunge limekubali na limepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri na watendaji wote walioko hapa chini ya Katibu Mkuu. Tunawapongeza kwa kazi nzuri. Wabunge wengi wamepongeza hapa kwamba kazi kubwa imefanyika, na maana yake ni kwamba mnamsaidia vizuri sana Mheshimiwa Rais katika hilo eneo. Kwa hivyo tunawapongeza sisi sote kwa pamoja. Na waheshimiwa wabunge, kwa upande wa kamati yetu tunawashukuru sana pia kwa kazi nzuri mlioifanya. Mmeleta taarifa ambayo imetupa mwelekeo kwamba serikali yetu inaelekea wapi, na ninyi kama bunge mmetoa ushauri na mengine mmesema mlishawashauri serikali na wameyafanyia kazi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kamati kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini pia waheshimiwa wabunge mbalimbali ambao mmeshiriki katika kuchangia, wengine kwa maandishi, wengine kwa kuzungumza, mengine ambayo mmeyazungumza kama ushauri, wataalamu wako hapa, tunaamini wameyachukua na watayafanyia kazi na yumkini yatasaidia zaidi kwenye kuboresha huko tunakoelekea. Lakini pia tunawashukuru sana waziri na naibu waziri kwa ufafanuzi mliotoa. Tunaamini vyombo vyetu vya habari vitawapelekea sasa wananchi ili waelewe haya mambo yanaendaje, na pia ufafanuzi mlioutoa unasaidia kuondoa hofu hizo za kwamba mipaka imefungwa ya majirani zetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa huo ufafanuzi mlioutoa. Naona kuna wakati hapa mezani walikuwa wananiangalia kila wakati wananikumbusha kengele ya pili. Sasa nikawa nawaza hapa mimi ndio niko hapa mbele, lakini sasa huyo anayezungumza ni mwalimu wangu. Hii sio sehemu yake ya kuzungumza mambo mengi kuhusu yeye, lakini labda jambo moja tu la kuwakumbusha waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Kabudi rekodi yake pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam haijavunjwa mpaka leo. Kuwa mwanafunzi aliyekuwa na ufaulu mkubwa sana tangia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kianze mpaka sasa, hiyo historia haijavunjwa. Na wakati yeye anasoma A zilikuwa zinaitwa Kabudi. Kwa hiyo mtu akiulizwa umepata A ngapi, alikuwa anaulizwa una Kabudi ngapi. Lakini jambo lingine nililojifunza ni kwamba ukifika mambo ya nje pengine na kuzungumza kunabadilika. Sijui kama mmeiona swaga ya Mheshimiwa Waziri. Naona mambo mazito kabisa namna ya kuzungumza na nadhani ni mambo mazuri kukakaa karibu unajifunza namna ya kuzungumza ili kuvutia watu wakusikilize. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, naona mambo yamebadilika kuelekea sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo tumejifunza hapo. Waheshimiwa Bunge, baada ya kusema hayo, ninawashukuru nyie wote kwa pamoja, na sasa naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 8 mchana.